Uhali gani mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena tunakutana katika Simulizi Club. Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kurudi kwa Moza, na hii ni sehemu ya 15 ikiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi Club inapatikana mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Mtunzi ni mwanadada mahiri yule yule Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Simulizi hii inaitoka kwa njia sauti nami Leila Timboya. Sikumbuki kitu, ila swala la kusema mama alinibeba peke yake limenishtua kidogo. Aya, basi tuachane na habari hizo dada. Cha muhimu unaendelea vizuri. Kaka zake naye aliondoka na kumwacha mule chumbani. Usiku wake Sara alikuwa amelala, ila akajua na njozi kuwa Omi yuko mahali anateseka sana, huku akimwomba Sara msaada aokolewe. Nisaidie Sara, nisaidie, nateseka, naumia kwa kosa nisilolijua. Sara, nisaidie, uko wapi kwani? Sara akashtuka kwa swali lile, jasho likawa linamtoka tu, ingawa chumbani kule kulikuwa na feni, tena lilikuwa linawaka kabisa. Alikaa na kujaribu kufikiria sana kuwa Omi amepatwa na nini, ila hakuelewa. Akaamua achukue ile simu na kumpigia Omi. Ila hiyo simu ilipoanza kuita tu, aliiona chumbani kwake na kushangaa kuwa simu ya Omi ipo chumbani kwake. Hakuelewa imekuwaje hadi simu iko pale, nani aliingiza ile simu chumbani kwake. Akachukua simu ya Omi na kuanza kuipitia, kwani upande mwingine alifurahi kuona simu ya Omi kuwa ataweza kuona meseji zake. Ni kweli, alipochukua simu ya Omi alikumbana na ujumbe kutoka kwa Mishi. Ujumbe ulikuwa unasema hivi: mpenzi wangu Omi, uko wapi jamani? Nimekumisi sana. Mpaka muda huu kweli hujaja. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sara alijikuta akiumia moyo kupita maelezo ya kawaida. Roho ya wivu iliingia ndani kwake, na hapo akajikuta akisahau kabisa kama ameota kuwa Omi yupo kwenye matatizo. Zaidi kilichomuuma ni kusalitiwa na Omi. Basi akajikuta akimjibu huyu Mishi, usinisumbue, nipo kwa mwanamke wa maisha yangu Sara, nampenda sana. Akaituma hiyo message, ila moyo wake ulijaa na wivu kiasi kwamba alijikuta akishindwa hata kulala. Yaani huyo Omi nampenda kwa moyo wangu wote, hakuna chochote anachonipa ila mimi nampa upendo. Shida yoyote akipata namsaidia, kila kitu nampa. Eti leo ananisaliti mwanamke mwingine, sijui wa kuitwa Mishi huyu. Lazima nimjue huyo mwanamke, nijue tofauti ya mimi na yeye ni nini. Kwani mimi na ubaya gani wa kuchanganywa na mwanamke mwingine kimapenzi eh? Yaani wanaume hawa. Alijikuta machozi yakimtoka tu. Hakupata usingizi hadi kuna kucha. Wazo lake lilikuwa moja tu, la kwenda kumtafuta Mishi ili ajue kwa nini Omi amemsaliti na kwenda kwa huyo mwanamke. Rosie siku ya leo alijiandaa kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwani bado swala la kupotelewa kwa pesa lilimuumiza sana, na alitaka kujua huyo anayewatoa kumbukumbu familia yake bila yeye mwenyewe kujua ni nani. Alimsihi mume wake asitoke kabisa siku hiyo. Tafadhali, naomba usiende popote pale. Sawa, sitaenda. Nitakuagizia mtu akuletea chakula hapa. Tafadhali leo usitoke. Narudia tena, tafadhali sana leo usitoke. Nimekuelewa mke wangu, sitatoka. Na yule panya ambaye jana hajarudi, sitaki uende kumtafuta wala sitaki umkaribishe hapa tena. Panya gani huyo? Sio shetani wa kuitwa Salome. Simtaki tena katika nyumba yangu. Tafadhali Patrick, huyo mtoto simtaki. Usitaki kabisa kunikera. Nimekuelewa mke wangu, sitafanya kinyume chako. Rosie alitoka, safari yake ikaanza. Alipitia kwanza shuleni na kumwacha mwanaye Ana shuleni, kisha yeye akaenda na safari yake ya kumtafuta mganga. Akiwa njiani akaanza kuwaza jinsi hela zake zilivyopotea kizembe, alafu jinsi mume wake akiwa hana kumbukumbu yoyote kuhusu alipozipeleka hizo pesa. Yaani aliwaza sana. Ila ghafla alifunga breki, kwani mbele yake aliona begi jeusi likiwa na mfano wa lile lile begi ambalo aliweka kwenye gari yake na mume wake akaondoka nalo. Rosie alishuka kwenda kuliangalia, akasogea na kulichukua kisha akapanda nalo kwenye gari yake na kulifungua. Alishangaa kuona pesa nyingi, Kwa kweli alishangaa sana na kujiuliza, sio begi langu kweli hili? Ndio lenyewe bana. Alifungua na kuweka pembezoni mwake kisha akacheka. Yaani amesikia naenda kwa mtaalamu amerudisha begi. Atakuwa kiboko sana yule mtaalamu. Na wala sirudi, naenda tu nimkomeshe kidudu mtu asiyejulikana na nani anayesumbua familia yangu. Kweli akawasha gari yake na kuendelea na safari. Sara aliwasiliana na Mishi kwa njia ya ujumbe na kujifanya ni Omi, huku akimwomba msamaha kwa kauli yake ya jana. Nia yake kubwa ilikuwa ni kumuona huyo Mishi. Anafananaje? Wanawake wengi tunapenda sana kujifananisha na watu wengine. Hebu dondosha komenti yako hapo kama ulisha kujifananisha na mtu mwingine. Alifika hadi eneo lile ambalo alipanga kukutana na huyo Mishi na akabahatika kumuona Mishi kabla Mishi hajamuona yeye. Hasira zilimpata, yani muda huo hata hakutaka kujua Omi yuko wapi au kitu gani kimemkuta. Ila alikuwa akiumizwa na wivu tu muda huo. Alitamani aende amsogelee Mishi amwanzishie varangati, ikiwezekana amdunde kweli kweli. Maana alijiona yeye ni bonge na Mishi ni mwembamba. Kwa alihisi kuwa angemudu kumdunda, ila kabla hajaenda kufanya chochote alishangaa akishikwa bega na kugeuka nyuma. Alishangaa sana maana alimuona Salome. He, Salome unafanya nini hapa? Nikuulize wewe dada, unafanya nini hapa? Kuna mtu alikuwa anamsubiri eneo haya. Dada, wakati ulikuwa una mpango wa kwenda kupiga na yule dada wa kuitwa Mishi pale. Umejuaje? Najua tu. Katu usipende kuruhusu mapenzi yakautawala moyo wako. Eh? Yaani unashindwa kufanya vitu vyako vya maana? Sikuelewi Salome. Dada, mapenzi yapo tu na siku zote yatakuwepo. Ila heshima yako ni kubwa sana kuliko hayo mapenzi. Mfano ukaenda kupigana sasa hivi na yule Mishi pale, akakupiga itakuwaje? Si aibu? Mtu bonge kupigwa na kimbaumbau. Eh? Na mfano ukaenda mkapigana we, ila asishinde yeyote, itakuwaje? Ni kujidhalilisha huko. Na mfano ukaenda kupigana na mtoto wa watu, bahati mbaya akaanguka na kufa, huoni kama utapata kesi ya kujibu? Dada yangu, usitaki mapenzi ya kutawala kiasi hiko. Tafadhali twende nyumbani. Maneno ya Salome yalimuingia akilini sana Sara kwa kiasi chake na kujikuta akitoa wazo la kutaka kwenda kupigana, badala yake akageuza na Salome na kwenda nyumbani. Walifika nyumbani moja kwa moja, walienda chumbani moja kwa moja na Salome alimfuata kwa nyuma. Sara alifika na kulia sana, ila Salome alikuwa akimwangalia tu. Sara alilia kuhusu mapenzi, ila alipotulia kiasi Salome alisogea na kumbembeleza. Sara alimwangalia sana Salome. Akamwambia, wewe ni mtoto mdogo sana. Mapenzi huyajui vizuri. Mimi ni mtoto kwa kuniangalia, ila sio mtoto kivile kama unavyonifikiria. Nimekuacha ulie ili utoe uchungu wako. Dada yangu, narudia tena, usipende mapenzi ya kutawale. Ila kwa nini Omi anifanyie hivi? Kwa nini Omi anisaliti? Iya dada jamani, mara nyingine unaweza kumlaumu bure huyo Omi. Ingawa ni kweli ana makosa, Omi anakupenda sana na alitaka kukuoa, ila mamako hataki hata kumuona. Mamako hataki hata upate muda kwenda kuonana na Omi. Jamani, naye ni binadamu na ana matamanio jamani, eh? Habari za Omi wewe umezijuaje? Usiulize tu habari za Omi nimezijuaje, bali niulize hata habari za Mishi pia nimezijuaje. Ila nakwambia tena, usiruhusu mapenzi ya kutawale kiasi hicho. Omi ni binadamu kama binadamu wengine, sio malaika yule kusema atakuwa sahihi kwenye kila kitu. Unasema tu kwa sababu yajui mapenzi. Simtaki tena Omi, sitaki hata kumuona. Akaendelea tu na kimishi chake. Sitaki kumuona mimi. Mimi si bonge, sikaniona mimi bonge sifai. Hizo ni hasira Sara. Tena hasira ni hasara. Hapo ulipo hata ujui Omi yuko wapi, ila unasema humtaki tena kumuona. Sitaki ndio, sitaki kujua hata alipo. Jambo lolote usitafutie jawabu wewe mwenyewe. Ni Omi pekee anaweza kukujibu. Kati yako wewe na Mishi anampenda nani? Tunatakiwa tufanye jitihada za kumrudisha Omi. Kumrudisha kwani uko wapi? Ngoja nikuache ulale kidogo. Ila ukiamka utakuwa na kumbukumbu zote kuhusu Omi. Sara alimshangaa sana Salome, ila Salome alimwaga Sara na kumwacha mule chumbani kisha yeye akatoka zake. Rose alifika kwa mganga na kukuta watu wengi sana kwenye foleni. Ila alishangaa akiitwa yeye ndani na kuwapita wote kwenye foleni, huku wengine wakilalamika kwamba sababu kaja na gari. Yaani waganga wanapenda matajiri sababu wanajua wana hela.
Rose alitembea kwa madaha sana na kuingia kwenye kibanda cha mganga, ila alishangaa kuona kibanda kile kikiwa tofauti na kwa waganga wengine waliopazoea. Cha kushangaza, alikaribishwa na sauti ya kike. Rose alikaa, lakini alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Kulikuwa na mwanamke kajifunika kanga mbele ya mganga. Aliyefuata hapo alikuwa ni mwanaume. Kwa kitendo cha kuona mwanamke amekaa hapo kilimshangaza kiasi na kujikuta hata anashindwa kusema chochote. Elezea matatizo yako. Rose alishushwa na sauti ya huyu mganga, kwani ilikuwa ni sauti ya mtu anayemfahamu kabisa. Akajikuta akisema kwa mshangao, Moza! Yule mganga alifunua sura yake na kumfanya Rose astuke zaidi, kwani alikuwa ni Moza. Kwa kweli Rose alitetemeka sana na kupata ujasiri wa ghafla kutoka mule ndani na kuanza kukimbia. Yaani kila mtu aliyekuwa pale alimshangaa akikimbia sana. Kufika mbele akakumbuka gari yake na kujiuliza kurudi tena kuifuata. Leo Rose alipatikana. Yaani alipatikana haswa kupita siku zote anazopatikana. Alichoka. Alichoka sana na kuanza kurudi kufuata gari yake. Alipofika kwenye gari yake alifungua na kuingia ndani. Watu wa pale karibu walimfuata na kumuuliza kuwa ana tatizo gani, lakini hakuna aliyemjibu zaidi ya kuondoa gari lake pale. Njia nzima aliona kilichotokea kama vile ni ndoto, tena ndoto haswa, hadi hakujielewa jinsi anavyoendesha gari. Akapata wazo la kuangalia begi lake la hela alilokota kama lipo, ila aliona pale pale alipoliweka. Kidogo akapata nafuu moyoni mwake kuwa begi lipo, huku akiendelea na safari ya kurudi nyumbani kwake. Salome alikuwa amekaa sebuleni kwa Rose, ila Patrick alitoka chumbani na kushangaa kumkuta tena Salome kwenye nyumba hiyo. Alimuuliza kwa mshangao tu, wewe tena umefuata nini kwenye nyumba hii? Jamani baba, si nimekuja kwako kuishi kwa babangu, kwani wewe ni mwanangu? Ndiyo, mimi ni mwanao, naitwa Maria. Maria ndo yupi? Mama yangu ni Neema na alinipa jina la mama yako ambaye ni bibi yangu. Patrick alikuwa kama akitafakari jambo na alionyesha kumkumbuka sana mama yake. Kisha akainuka na kumkumbatia Salome. Jamani, kumbe ndio wewe mtoto ambaye mama aliniambia natakiwa kumfahamu. Maskini we. Da, mamangu nilimkuta amekufa. Pole sana baba, ila mimi ndo Maria. Naomba uishi hapa siku zote. Mama alinihusia nikupende nikutunze, ila mamangu alikufa na sikujua kama mwanangu alikuwepo. Da. Yaani akili za Patrick zilikuwa zinakuja na kuondoka kiasi kwamba alikuwa anashindwa kutambua jambo lolote kwa wakati mmoja. Yaani mara nyingine ilimlazimu kutafakari kwanza. Waliongea mengi sana, Patrick alijikuta akimwambia. Waliongea mengi sana. Patrick alijikuta akimwambia Salome kuhusu familia yake. Lakini mamangu alikuwa mke wako wa ndoa. Ni kweli mamako alikuwa mke wangu wa ndoa, ila alinitendea jambo baya sana, siwezi kusahau. Ila sikutaka tu kumfungulia mashtaka mama yako, na siku zote sikujua kama wewe upo. Yani kulikuwa na kauli mbili tu, kwa kweli na mtoto kwake, ila kauli nyingine ilikuwa mtoto si wa kwangu, ila ana baba mwingine. Alikufanyia jambo gani baba? Unajua mama yako niliishi naye kwa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Hivi unafikiri nani anaweza kuvumilia kuishi na mwanamke kwa miaka karibu 20 bila mtoto? Ni nani anaweza kuvumilia hilo? Niliondoka takribani miaka 3. Kurudi kidogo tu, mamako akasema amepata mimba yangu. Unafikiri ni rahisi kwangu kuamini hilo? Nilimfukuza. Nakiri hilo kabisa. Na nilimfukuza kwa hasira, kwani sikuwa na imani hata kidogo kuwa amepata mimba yangu. Baada ya miezi kadhaa nikapata habari kuwa anaishi kwa mama yangu. Na mama akasema mtoto anafanana na mimi na amempa jina lake. Nilifurahi kusikia hivyo. Nikawa na lengo moja tu, kwenda kumchukua mama kwa mamangu na wewe ili tuishi pamoja. Cha kushangaza, siku nilioenda nilimkuta mamangu ameuawa kikatili sana, na watu wote wakasema ni Neema tu ndio amehusika na kifo cha mama yangu. Kiukweli niliumia sana yani. Niliumia kupita maelezo. Nilitaka kumtafuta Neema nimfungulie mashtaka akaoze jela. Ila mke wangu Rose akanishauri kuwa nisifanye hivyo na nisahau habari za Neema. Nimejitahidi kusahau, na hata mtoto niliyemzaa habari zake zilinipotea kwenye akili yangu. Ingawa kuna baadhi ya ndugu zangu walikuwa wakinishauri nimtafute mwanangu, ila napenda sana kusikia ushauri wa mke wangu, na aliniambia nisifanye hivyo. Hakuna ushahidi wowote kuwa kwamba huyu ni mwanangu. Ila leo umenikumbusha mbali sana. Kwa kweli Maria mwanangu, nakumbuka kifo cha mama yangu.
Naomba unikutanishe na mama yako aniambie kwa nini alimuua mama yangu kikatili kiasi kile. Salome alimwangalia kwa makini yule mzee, alionyesha anaongea kwa kujiamini kabisa, alafu anaonyesha kama vile akili yake iko salama kabisa kwa siku hiyo. Salome akajikuta akisema, sasa huyo ndo mzee Patrick, naweza kuongea naye kwa sasa. Sikuelewi, utanielewa tu. Kwanza tambua kuwa mama yangu hakuhusika na kifo cha bibi, ila ukweli wote utaupata kwenye ndoto. Kwenye ndoto? Ndio, kwenye ndoto. Kivipi? Subiri. Salome akatoka nje. Baada ya muda kidogo akarudi ndani na kitu kidogo kama kipande cha mkaa, kisha akampa Patrick atafune. Na yeye akafanya hivyo, alafu akamwambia, leo ukilala utaona kila kitu kama sinema, jinsi mamako alivyouawa. Kwani wewe mwanangu ni mganga wa kienyeji? Salome akacheka na kumuuliza, mbona alivyokupa dawa utafune kuniuliza chochote? Mimi sio mganga baba, ila fanya vile nilivyokuelekeza. Patrick alitamani hata aende akalale muda huo, ili kama hiyo ndoto ipate muda huo, kwani miaka hiyo yote alikuwa akifikiri kuwa Neema ndio alomuua mama yake, na ndio maana hakupenda hata kumuona na wala kile kitendo cha kwenda kwa Neema hakijui, maana kilifanyika kwa namna nyingine. Patrick aliinuka pale sebleni na kumwacha Salome peke yake, kisha akaelekea chumbani. Siku ya leo hii Neema alitoka nyumbani kwake na kwenda kumtembelea rafiki yake ambaye alimshangaa kwa mabadiliko ya muda mfupi tu. Nipe siri ya mafanikio yako shoga yangu. Sio kwa kung'aa huko. Alafu pale kwako mbona umehama bila kusema? Ndio maana nimekuja nikuhadisie shoga. Kisha akamueleza jinsi yeye alivyokuwa amehama na jinsi Ashura alivyomtumia ujumbe. Yule shoga yake mwingine akajikuta akimwambia, yule mdogo wako ana upendo hivyo? Ndiyo. Na kushangaa tu wewe ulikuwa na mashaka naye. Kwa kweli nisiwe mnafiki, sijawahi kumuelewa yule mdogo wako na sijawahi kumwamini kabisa. Yaani kila alichokuwa akiongea nilikuwa nakitilia mashaka. Eti leo hii ndio amekutafutia nyumba nyingine ya kukaa. Na zaidi ya yote babake Salome, yani yule alikuwa mume wangu, amejirudi, yani kawa mpole huyo balaa. Ameniomba msamaha na amesema yupo tayari kumlea mtoto. Ila wanaume hawa bwana, kaona mtoto amekuwa ndo kajifanya yuko tayari kumlea mtoto. Ila napo ni vizuri. Alafu kitu kingine, mbona Salome simuoni shule? Kwa leo tuishie hapa. Unadhani mama Salome atajibu nini?